Kisii hapo kesho baada ya karani mkuu wa bunge hilo James Nyaoga kuthibitisha kwamba matayarisho yote tayari yamefikia kilele kabla ya wawakilishi wodi kuapishwa na kumchagua spika wa bunge hilo. Kufikia sasa watu 14 wametuma maombi kutaka kupigiwa kura katika kama spika watatu wa bunge la kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno hivi sasa anatupasha mengi ambayo yatakuwa yanatarajiwa kufanyika hapo kesho.
Naam, Mwanahamisi, kwa sasa nipo nje ya lango kuu ya kuingia ndani ya bunge la kaunti ya Kisii ambapo kama ulivyosema tayari watu 14 wamekwisha rudisha makaratasi yao baada ya kuyachukua kama njia moja tu ya kujiandaa na kuwania kiti cha spika ndani ya bunge hili. Jumla ya watu 28 walionyesha nia ya kutoa kiti cha ubunge katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo mpaka sasa watu 18 kwa mujibu wa karani mkuu wa bunge la Kisii James Nyaoga wamekwisha rudisha makaratasi yao ya kuwania kiti hicho cha spika wa bunge la Kisii. Na nataka tu kukuonyesha jinsi ambavyo hali ilivyo hapa. Hapa wafanyikazi wanaendelea kufanya shughuli za usafi nje na ndani ya bunge hili. Kama unavyotizama hapa, hivi ndivyo hali ilivyo katika ama nje ya lango kuu ya kuingia ndani ya bunge la Kisii. Vile vile tunafahamishwa kwamba kando na maandalizi haya pia kwa masuala yanayofungamana na usalama yamekwisha wekwa vizuri. Tumekushaona tayari kamanda wa polisi kaunti hii ya Kisii tayari pamoja na maafisa wakuu wa idara ya usalama wamekwisha fika katika eneo hili kufanya mazungumzo na wakuu wa kaunti hii kuhusiana na shughuli hiyo ambayo inatarajiwa kuanza ama kuanzia hapo jana. Na hapo awali tuliweza kuzungumza na karani mkuu ambaye amesimamia shughuli hiyo nzima, James Nyaoga, ambaye alizungumza nasi na tunataka tutusikie anasemaje kuhusiana na maandalizi kuhusiana na siku ya hapo kesho ambapo wawakilishi wadi jumla ya wawakilishi wadi 45 pamoja na wale ambao ni 26 ambao wameteuliwa, jumla la wawakilishi 71 wanatarajiwa pia kuapishwa hapo kesho. Hebu acha tusikie alikuwa na yapi kuzungumzia kuhusu swala hilo.
So far we have 14 applicants. We have a committee in place to vet them. A record number of 28 people picked nomination papers, but those who have applied are 14. The vetting is based on Article 193, 1 and 2. And basically the major qualification is that one must be qualified to be a member of County Assembly.
Ndivyo hali ilivyo katika kaunti hii ya Kisii, na wale ambao ni wakazi wa mji huu pia wameelezea tu hisia zao kuhusiana na shughuli na ama jinsi ambavyo watu watakuwa wakitifuana ndani ya bunge hilo, wengi wakisema kwamba ama spika ambaye atachaguliwa hapo kesho awe ni mtu ambaye hataweza kuegemea upande wowote na mtu ambaye si mfisadi. Kwa hivyo wanatarajia makuu ndani ya bunge hili wakati huu ambapo bunge linatarajia kuanza shughuli zao rasmi kuanzia hapo kesho. Kwa hivyo kama runinga ya Citizen tuko ange zaidi, tutakuwa tukikita kambi hapa hapo kesho kuanzia mida ya saa 2 asubuhi ili tuweze kusikia yale ambayo yatakuwa yakijiri ndani ya bunge la kaunti ya Kisii. Kwa hivyo ni swala tu la kusubiria kuona nini haswa na ni nani ambaye ataibuka mshindi na kutoa kiti hicho cha spika ndani ya bunge hili la Kisii. Mwanahamisi.